Leo katika Stori Cheche.
Unanichanganya sana, tofauti na nyuma. Anyway, bila shaka ngoma itakuwa sio ngeni kwako, labda kwa wageni tu jijini ndio ambao ngoma hii itakuwa ngeni sana kwao. Karibu sana kwa ulimwengu wa stories za burudani. Mimi naitwa BM36. Msanii wa Bongo Flava Bright amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wako kimya kwa muda mrefu sana kwenye game ya Bongo Flava. Sasa hatujajua sababu ni nini mpaka yeye mwenyewe akaamua kujishtukia. Sasa juzi ameamua kufunguka magumu ambayo anayapitia hivi sasa. Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram, Bright amethibitisha kwamba anatafuta bosi au management, mashabiki zake pia. Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram aliandika hivi: natafuta bosi, management, mashabiki zangu ili wawekeze kwenye kipaji changu, maana napitia kipindi kigumu kwenye mziki wangu. So Bright ukimya wake anasema kwamba anapitia kipindi kigumu sana, ndio maana tunashangaa this time Bright yuko kimya, licha ya kuwa na talent kubwa sana. Ameamua kukaa kimya sana kwa muda mrefu. So Bright sasa hivi anahitaji management ili kusudi aweze kupaa, na tunajua ni kijana ambaye ana kipaji kikubwa sana. So maswali yakawa ni mengi sana, ni kitu gani ambacho kimemfanya akae kimya muda mrefu? Amepigwa kitu au nyaje? Mimi sitaki kujua kuhusiana na hicho kitu. So maana unajua mziki wa Bongo Flava una mambo mengi sana, eh? That's true man. So Bright amefunguka kuhusiana na hiyo issue. Vipi, una chochote cha kumshauri Bright? Drop your comment kwenye sehemu ya comment, after then nitakujibu hiyo comment au vipi? Mimi naitwa BM36, don't forget for subscribe BM36 ili niweze kupata update zote za michezo pamoja na burudani. Awa.